Timu ya Yanga imefikia makubaliano ya kuingia mkataba wa miaka 3 na shirika la bima la taifa NIC wenye thamani ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kutoka timu hiyo. Mwanamichezo wetu Mohamed Sukuzi ana taarifa zaidi.
Utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900.
Akizungumza mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huo, Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema uongozi wa timu hiyo utahakikisha mkataba huo unapewa thamani sahihi na kile kilichowekezwa na NIC.
Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month.
Naye mkurugenzi wa NIC Dr. Elirehema Doriye amesema kuwa mkataba huo utasaidia kuinua hamasa kwa wachezaji ili kujenga soka la Kitanzania.
Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Timu ya mwana